Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa ya mimi kusema siku hii ya leo hapa bungeni. Awali ya yote nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi leo nitatembea na ile hashtag aliyoanza nayo juzi Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kwamba nasimama na mama. Kwa hivyo kama wewe ni Mtanzania na unaipenda nchi yetu na huna mahala pengine pa kwenda zaidi ya kuishi hapa Tanzania, basi kama upo kwenye mtandao wa kijamii na una jambo lolote lile la kusema, hata kama ni picha yako nzuri tu, umevaa vizuri, umeamua kujiposti, basi weka hashtag ifuatayo: nasimama na Samia. Na ninasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu kama wewe ni Mtanzania una kila sababu ya kusimama na mama, una kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anafanya kazi nzuri. Na ni lazima utakubaliana na mimi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amechukua uongozi wa taifa letu katika kipindi kigumu sana, katika kipindi kigumu kihistoria, ambapo kwa mara ya kwanza taifa letu limepoteza rais aliyeko madarakani, na kuisimamisha nchi katika amani, katika utulivu uliopo sasa. Ni lazima tukiri kwamba mama huyu ana uwezo wa kiuongozi wa kipekee, na hivyo sisi kama Watanzania ni lazima tusimame naye. Kwa hivyo unapofurahi, unapojiposti kwenye mtandao kwa amani na utulivu bila kuingiliwa, andika hashtag nasimama na mama, kwa sababu tayari hata kama mengine yote yasipokuwepo, unayo sababu ya uwepo wa amani na utulivu ambao unaenjoy na ambao unakuwezesha kusimama na mama katika mitandao ya kijamii. Hivyo tutembee, wabunge wote wenye mitandao ya kijamii tuandike leo nasimama na mama kama hashtag yetu. Wana CCM wote zaidi ya milioni 10 tuliopo katika nchi hii, leo tuposti, tuandike hashtag nasimama na mama. Watanzania wote wazalendo, popote pale ulipo, kama utaingia mtandaoni una jambo lolote lile la kusema, leo hashtag yetu iwe nasimama na mama. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Nzega walishatoa, Nzega vijijini walishatoa msimamo wao walipofanya ziara pale kwamba wao hawana mambo mengi ya kuomba, lakini wana shukurani nyingi zaidi kwa miradi ya maendeleo aliyotuletea. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais Samia toka ameingia madarakani ameporomosha zaidi ya bilioni 100 kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye jimbo langu tu katika kipindi cha miaka mitatu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sekta ya elimu, sisi pale Nzega kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, kipaumbele chetu cha pili ni elimu, kipaumbele chetu cha tatu ni elimu. Na kwenye elimu ametuletea miradi ifuatayo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Tumepata shule mpya mbili za sekondari katika kata mpya ambazo zilikatwa mwaka 2015 zaidi ya 1.2 bilioni. Tumepata madarasa mapya yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2. Tumepata mabweni yenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Tumepata mabwalo yenye thamani ya zaidi ya milioni 200. Tumepata shule za msingi mpya mbili. Tumepata kwenye miradi ya shule shikizi milioni 849. Kama wewe ni mwananzega vijijini mwenzangu na upo kwenye mtandao wa kijamii na hii miradi imekigusa kijiji chako ama kata yako, ukiposti leo andika nasimama na Samia. Kwenye eneo la afya, Mheshimiwa Naibu Spika, ambacho ni kipaumbele cha pili cha muhimu katika jimbo la Nzega vijijini, tumepata vituo vipya kabisa vya afya viwili. Pale Inagana kituo kimekamilika, Na miezi mitatu iliyopita tumeletewa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya dawa, tumeletewa watumishi na kituo cha afya cha Inagana kwenye kata ya Magengati leo kinatoa huduma zote ikiwemo huduma za upasuaji wa dharura na huduma za kumtoa mtoto tumboni, mambo ambayo hayakuwepo toka tupate uhuru. Pale kituo cha afya Lusu tayari tunatoa huduma za upasuaji, tuna ambulance mpya, kila kitu kinaenda vizuri, hakuna shida. Wananchi wa kata za kimkakati za eneo hilo wanapata huduma zote ikiwemo huduma za kumtoa mtoto tumboni na huduma za upasuaji wa dharura. Pale Nata tumepata kituo kipya kabisa cha afya. Mwaka 2021 alipofanya ziara Rais Dr. John Pombe Magufuli, mimi binafsi niliahidi milioni 5 na nikatoa, na Mheshimiwa Rais akaahidi milioni 10 na akatoa. Alipoingia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaona jitihada tulizoanza nazo, akaleta milioni 400, kituo cha afya kikakamilishwa, na leo wananchi wa kata ya Nata na kata za jirani wanapata huduma zote muhimu za afya ikiwemo huduma za upasuaji wa dharura na huduma za kumtoa mtoto tumboni. Kwa hivyo kama wewe ni mwana Nata, mwana Lusu, mwana Mwasala, umeguswa na miradi iliyoletwa na serikali ya Mama Samia, na kama upo kwenye mitandao leo, ninakutaka mimi mbunge wako, ukiandika chochote kwenye mitandao ya kijamii andika nasimama na Samia. Hiyo ndiyo hashtag yetu kwa siku ya leo. Lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan mwaka mmoja uliopita ametuletea bilioni 1 kwa ajili ya kujenga hospitali mpya ya wilaya katika halmashauri yetu, na hospitali imeanza kujengwa, baadhi ya majengo yamekamilika na huduma zimekwisha anza kutolewa, walau zile huduma za wagonjwa wa nje. Maboma ya zahanati kwa kiasi kikubwa yamekamilishwa. Bado tuna ombi moja tu, tunaomba hapa kwa sababu maboma ni mengi kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya na hatuwezi kuyamaliza kwa kutumia fedha za ndani. Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, tunaomba utuombee basi tupatiwe kiasi chochote tuendelee kukamilisha majengo ya zahanati katika jimbo letu. Manake mahitaji ni zaidi ya bilioni 2, lakini tumepokea milioni 190 tu katika kipindi kilichopita. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ya huduma za kijamii kama elimu, huduma za afya, huduma za kiuchumi kama kusafirisha mazao kutoka vijijini kuyapeleka sokoni hayawezi kufanikiwa kama hakuna barabara. Katika awamu hii, bahati nzuri mimi na wewe Mheshimiwa Naibu Spika tumeingia bungeni humu zamani zamani kidogo. Miaka ile tunaingia tulikuwa tunapata, unakuta halmashauri nzima unapata milioni 400, milioni 300 kwa mwaka. Lakini leo Mheshimiwa Naibu Spika, katika awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa ujumla wake bajeti ya barabara vijijini imekuwa kutoka zaidi ya milioni 600 mpaka zaidi kidogo ya trilioni 4.2. Kwa halmashauri yetu tu, kwa jimbo langu la Nzega vijijini, tumepokea bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa barabara vijijini. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyabiashara ama ni mkulima unayekuja Nzega vijijini kuchukua mazao, ama unalima mazao yako unayapeleka sokoni na unapita kwenye barabara za jimbo la Nzega vijijini, lazima ukubaliane na mimi kwamba kuna mkono thabiti imara wa Mama Samia Suluhu Hassan. Basi kama upo kwenye mtandao wa kijamii wowote ule unaoutumia, andika leo hashtag nasimama na Samia. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tuna vijiji 28 tu vinavyopata umeme wa REA. Katika kipindi cha miaka hii mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepokea zaidi ya bilioni 23 kwa ajili ya kujenga umeme kwenye vijiji vyote vya jimbo letu. Kwa hivyo kama wewe upo kijijini kule Nzega vijijini unapata umeme basi na upo kwenye mtandao leo, andika nasimama na Samia. Kwenye maji, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais Samia amefanya maajabu makubwa katika jimbo letu la Nzega vijijini.
Tulikuwa hatuna maji ya bombani hata sehemu moja kwenye jimbo hili. Leo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya 76% ya vijiji katika jimbo langu wana maji ya bombani, kwa sababu serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetenga na kuleta kwa vitendo katika jimbo letu zaidi ya bilioni 19.3 kwenye miradi ya maji vijijini. Kwa hivyo kama leo hii wewe ni mwananzega vijijini mwenzangu na unakunywa maji yanayotokana na miradi iliyojengwa katika eneo letu na upo kwenye mitandao ya kijamii, tembea kuanzia leo na hashtag ya nasimama na Samia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na sifa zote hizi ambazo tunamtolea Mheshimiwa Rais wetu, nina ombi moja mahususi kwa Waziri Mchengerwa.
Mheshimiwa Kigwangalla, muda wako umekwisha. Umechangia vizuri, asante.
Asante. Nashukuru na naunga mkono hoja. Nasimama na Samia.
Mheshimiwa Hussein Nassor Amar,
Asante.
jiandae. Mheshimiwa Mtaturu, jiandae.